Mkuu wa wilaya, Mwenge wa Uhuru hautaweka jiwe la msingi hapa.
Kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu 2021, Luteni Josephine Mwambashi anasema hayo akiwa katika shule ya sekondari Kihonda manispaa ya Morogoro baada ya kukuta mkanganyiko wa taarifa juu ya gharama zilizotumika katika ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa tofauti na nyaraka muhimu kuonesha mchanganuo wake.
Wasimamiaji wa miradi, hebu tuwe makini. Wananchi wanatoa nguvu zao, serikali inatoa nguvu zao, tuwe wazalendo katika kusimamia miradi hii. Huenda mradi huu umesimamiwa vizuri sana na watekelezaji wametimiza wajibu wao, lakini tukiangalia huo mkanganyiko tunaona kabisa hapo huenda kuna tatizo.
Mwenge wa Uhuru umekimbizwa katika mitaa mbalimbali ya wilaya Morogoro ukipitia jumla ya miradi 7 ya maendeleo pamoja na uboreshwaji wa huduma na miundombinu.
Vijiji ambavyo vina wafugaji wengi wa ng'ombe, hivyo kumekuwa na maziwa mengi hasa kipindi cha masika, hali inayopelekea bei ya maziwa kushuka sana na maziwa mengi kuharibika.
Mradi umeongeza vituo vya jamii 14 na kufanya jumla ya vituo 38. Mradi haukuwa na huduma ya maji majumbani na sasa ina wateja 310.
Ujumbe wa Mwenge wa Uhuru mwaka huu ni TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumiwe kwa usahihi na uwajibikaji kama inavyosisitizwa na wakimbiza mwenge kitaifa.
Kuona wanafunzi wa vyuo wameanza kuomba mikopo kupitia kwenye mitandao bila ya kufika sehemu husika. Lakini pia tumeona uhamisho kwa wanafunzi. Sasa wanafunzi wanaweza kuhamishwa kupitia mitandao kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine au kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine.
Tumie kwa usahihi na uwajibikaji kama tunavyoona inavyoturahisishia huduma mbalimbali. Tusitumie vinginevyo kusambaza habari za uongo katika mitandao, kumong'onyoa maadili au kuleta machafuko ya nchi yetu. Tuitumie kwa njia hii chanya ya kuleta maendeleo na kurahisisha huduma mbalimbali.
Miradi iliyopitiwa na Mwenge wa Uhuru wilaya Morogoro ni pamoja na vyumba vinne vya madarasa vilivyokataliwa kuwekewa jiwe la msingi, mtaro wa maji ya mvua, uwekwaji wa jiwe la msingi katika kiwanda cha maziwa pamoja na mradi wa maji Mikese yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hussein wa Star TV.